Mtazamaji, taarifa zaidi ni kwamba zaidi ya vikundi 400 vya akina mama kutoka eneo bunge la Sirisia kaunti ya Bungoma vimenufaika na fedha za kuwapiga jeki hasa kupitia biashara yao na miradi mbalimbali ambapo zaidi ya shilingi milioni 7.4 ziliweza kutolewa. Baadhi ya kina mama walionufaika wameonyesha furaha yao wakisema fedha hizo zitakuwa za manufaa makubwa kwa kuhakikisha biashara zao zinanawiri maradufu kando na kuwawezesha kujikimu kimaisha.
Kwa ajili ya wamama, ahadi ya Rais wetu William Ruto aliahidi mambo ya bottom up, mambo ya kuinua kina mama na vijana na wazee. Hii pesa ambayo tunapeana leo ni ile tulikuwa hapa kwa mchango wiki karibu tatu imepita. Leo ndio siku ya kupeana hii pesa ambaye tulifanya mchango ya wakina mama hapa. Tunataka kushukuru rais wetu kwa initiative mzuri ila ambaye ako nayo, kwa maono ambaye inaweza saidia wamama wetu, wamama wa nchi hii wote kila pahali. Sasa siku ya leo tunapeana pesa kwa vikundi 456. Vikundi 456 ya wakina mama. Alafu baada ya hapo tutakuja kwa mambo ya wazee, vijana na bodaboda. Na hii pesa sio loan, sio mkopo. Hii ni pesa ambayo mnapewa grant, unatoa hapa ukienda kwa kikundi yenu mnaanza kufanyia biashara zenyu.
Tuna furaha siku ya leo kama wamama kwa ajili ya pesa ambazo mheshimiwa alitutengea na akaleta wageni mahali hapa Sirisia, tukapata pesa ya mama mboga. Tunashukuru sana kwa maana wamama wa Sirisia mheshimiwa alikuwa ametualika, lakini ametuwezesha siku ya leo tuna nguvu.
Tulikuwa hapa na wakubwa, Mheshimiwa Waluke alituletea wabunge, yeye kama mbunge wa Sirisia na ni chairman wa caucus. Tunashukuru kama wamama wa Namwela na wamama wa Sirisia, wamama wa Luanda, si ni hivyo? Na siku ya leo zile pesa mlituchangia, mheshimiwa anaenda kugawa wamama na anagawa wamama wale wa chini. Nafikiri kila mama wa Sirisia atapata hiyo pesa.
Rais na hii mambo ya bottom up, mambo ya empowerment waonee kuanzia hapa na wajue ya kwamba tutaendelea namna hiyo kuhakikisha ya kwamba wamama wako na pesa mfukoni, na hawa wapinzani pia watoe pesa zao, sio kupiga mdomo tu wakimangamanga kila pahali kwa nchi hii, wakitembea tu kupiga mdomo na kuinjinia na kuincite wananchi. Hawa pia walikuwa viongozi, wengine walikuwa hata vice president, wengine walikuwa deputy president, wengine walikuwa ministers. Wananchi msifate hiyo. Na sio ya mwisho, tunaleta ingine tena.